Chakula cha kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 na mstari wa 24. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Unaelewa kwamba katika maandiko, wakati ule wa kufanya meza ya Bwana, watu wengi huwa wanatumia juisi ama soda, na wengine na pia wanatumia mkate. Sasa baada ya kuwa wameombea ule mkate, wakasema huu mkate sasa umebadilika na kuwa mwili wa Yesu Kristo. Na pia wakaombea ile damu, wakasema hii damu nimeibadilisha ama hii juisi naibadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa kiroho huwa inabadilika hivyo hivyo. Ndio ukiangalia katika mwili ama kamacho ya mwili utaona kwamba hii ni ile juisi ya kawaida ama soda. Na haija change ladha, haija change color kabisa, ni ile ile soda ama huu mwili ama hii keki ambayo umetumia ama huu mkate inakuwa ni same. Lakini ujue katika ulimwengu wa kiroho zinakuanga zimebadilika. Na ndio hivyo hivyo wachawi wanatumia hiyo siri. Katika ulimwengu wa giza ama katika ulimwengu wa mashetani huwa wanajua hiyo siri. Wakitaka kumroga mtu kwa kutumia chakula cha kichawi, huwa wanachukua chakula, ni mchele kabisa ama ni nyama ama ni chochote kile, lakini wanainuizia maneno. Wanasema hiki chakula kuanzia saa hii na kingeuza, ni mchele lakini naungeuza kuwa visu katika tumbo ya yule anayekula. Anaweza kusema jina ya mtu fulani, wakasema mtu fulani na ikakuwa vile. Pia hata kama ni chochote kile, wanasema maneno. As long as yale maneno wamenuizia, mkikaa chini sasa muanze mkule ama muanze kukula kile chakula, utashangaa kwamba yule mtu anaanza kuharibikiwa na tumbo, anaanza kuwa na shida ya tumbo na vitu kama zile. Na ndio maana unaona kwamba watu wengine wakianza kuombewa, nashangaa kwamba wanaanza kutapika damu. Kwa maana kuna chakula walilishwa, aidha katika sherehe walienda, ni sherehe walienda mahali, na kwa maana walikuwa wamenuizia mtu fulani, wakasema Jeni ama mtu fulani mabaya ampate akikula hiki chakula. Unapata kwamba wengine wanakula inakuwa sawa kwao, lakini huyu mtu akikula inamharibikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiye alikuwa amenuiziwa. Ndio maana unaona kwamba ajali, gari zinaweza kupita kwa barabara fulani, gari mingi tu, lakini gari moja ikapatikana na ajali, kwa maana ndio ilikuwa imenuiziwa maneno. Kuna mtu alikuwa amepanda ile gari, alikuwa anatakikana ili mabaya yampate. Mimi nasema kwamba mjifunge hizo silaha zote kwa sababu ya siku ya uovu. Mkiisha kutimiza hayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukaelewa kwamba hapa ni mtu ambaye anataka kurogwa, lakini wanasema kwamba huyu mtu atakuja kwa sherehe fulani. Kwa hivyo tunuiziji chakula, tuseme kwamba mtu fulani akila hiki chakula apatwe na gesi katika tumbo yake ama aharibikiwe kwa njia fulani. Ndio inavyofanyika. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorintho mlango Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 30 hapo, Biblia inasema kwamba wapo wengine ambao wamekuwa wagonjwa, wengine hawawezi na wengine wamekufa. Kwa maana hata meza ya Bwana iko na condition ya vile inafaa kuliwa. Biblia inasema kwamba mwanzoni katika ule mstari wa 21 pale katika hiyo kitabu, mwanzoni watu walikuwa wanakula kama ni meza ya Bwana, mtu anakula na shiba. Sio kama leo. Leo watu wanaonjaonja, kwa maana Paulo alikuja kubadilisha tena baadaye. Watu zamani walikuwa wanakula kama ni meza ya Bwana, wanakula na wanashiba. So kilichotokea ni hivi, watu wakaanza kuwa walafi, wakijua kwamba ni siku ya meza ya Bwana. Walevi wanakuja wanakula meza ya Bwana, wanakula na wanashiba kabisa. Ni vile imeandikwa katika huu mstari wa 21. Wakawa wakianza kukula wangojani. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wengine walikuwa wangoja, wakawa wangoja, wengine wakawa wawezi, wengine wakawa wamekufa, kwa maana walikula meza ya Bwana isipofaa.
Siongei juu ya meza ya Bwana siku ya leo, lakini naongea juu ya chakula cha kichawi. Na ndio maana unaona kwamba Danieli, Shadrach na Abednego baada ya kuwa wamechukuliwa na mfalme Nebukadnezar, Biblia inasema kwamba walipochanguliwa wakaambiwa wakule chakula fulani ndio watokee kwa mfalme baadaye, lakini wakakataa, wakasema wapewe mtama tu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu walijua hichi kile chakula kuna maneno yamenuiziwa, maneno ya kichawi ambao wanaweza kuwafunga katika utumwa, maneno ambao wanaweza kufanya nyota zao zisionekane. Ndio maana unaona kwamba hao vijana baadaye ndio walikuja kutokea kama watu wa maana. Ndio wale watu ambao nyota zao hazikuzimwa. Wale wengine walikuwa wamechanguliwa pamoja nao, walikamatwa na zile vyakula, baadaye ukaona wamepotea hivyo hivyo, ikawa hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana kuangalia chakula unaopewa katika sherehe, katika mahali popote pale, kwa maana zingine zimenuiziwa kwa jina lako mabaya ya kupate. Sio lazima uote katika ndoto ati kwamba nimeota nikilishwa vyakula katika ndoto. Hapana. Naongelea juu ya chakula ambacho umekula katika sherehe, ukakula mahali popote, ukapewa na mke mwenza, ukapewa na rafiki yako, ukaona kwamba ni chakula kizuri tu, chakula kitamu. Hata meza ya Bwana inakuanga ni hivyo hivyo. Inakuwa ni keki ama ni mkate wa kawaida na juisi ya kawaida, lakini ujue katika ulimwengu wa kiroho ikinuiziwa, ikiongelewa yale maneno, ikisemewa yale maneno, inakuwa imebadilika katika ulimwengu wa kiroho. So katika ulimwengu wa giza huwa ndio hivyo hivyo, wakisemea maneno huwa lazima kile kitu ama kile chakula kinabadilika. Ujue kwamba hii dunia Mungu aliumba kwa maneno tu, kasema kuwe nuru, kuwe giza. Na hivyo hivyo wachawi wanajua hiyo siri ya kwamba ukitaka kumroga mtu lazima unatumia maneno ambayo yako na nguvu ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15:27 wakawa hao mitume wa Yesu Kristo wakawa wakielekeza watu wakiwaambia kwamba hawatawekewa mizigo mingine mizito kuhusiana na meza ya Bwana, lakini tu wajiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka. Na ndio hicho hicho Meshach na Shadrach na Abednego waliongopa kukifanya. Ukiangalia katika historia pia kuna mtu anaitwa Adamu na Hawa. Wakakula tunda, lakini ile tunda ikafanya kifo kikakuja kwao. Zamani hawakuwa wamewekewa kufa, lakini ni chakula tu, ni tunda tu. Lakini walipoikula baadaye mauti ikaingia kwao. Ukisoma pia katika historia kuna mtu mwingine anaitwa Yakobo. Esau ndugu yake akakuja akiwa na njaa, akasema kwamba nipee chakula. Lakini Yakobo akamwambia nitakupea chakula kwa condition moja ya kwamba uniuzie ama uzaliwa wa kwanza. Na alipopewa chakula, kwa sababu Yakobo alijua kunuizia maneno ama kuongea maneno, tayari akabadilika akawa ndiye mzaliwa wa kwanza. Baadaye ndio unaona kwamba wakati walipoanza kubarikiwa na Isaka baba yake, Yakobo ndiye alibarikiwa kwa sababu tayari katika ulimwengu wa kiroho mambo yalikuwa yamebadilishwa. Ni vizuri sana kuangalia chakula unachopewa. Ni vizuri sana kuangalia watu wanaokupa chakula, because wengine Biblia inasema kwamba wamekufa, wengine wamedhoofika. Ni vizuri sana kuangalia hata ukikula meza ya Bwana, condition ama sheria zile zinahitajika ili usije ukadhoofika. Wengine wamekufa. Biblia inasema kwamba wengine ni wagonjwa kwa sababu walichukua ama walipokea meza ya Bwana kwa jinsi isiyofaa. Sio topic yangu nimefanya kupitia, ingawaje topic yangu ni chakula cha kichawi. Ujue kwamba mchawi akitaka kukamata maisha ya mtu huwa anaangalia connection. Either ni chakula ama nguo ama ni picha, anatumia tu connection fulani. Ndio maana unashangaa kwamba mtu huyu anaanza kuharibikiwa. Kwa maana huyu mchawi akiwa na connection fulani, kama ni damu yako. Biblia inasema kwamba msikule, katika kitabu cha Walawi 17:11, msikule damu ama msikule wanyama pamoja na damu yao, kwa maana uhai wa huyo mnyama uko kwa damu. Wakati ule mganga anapochukua damu yako, jua anaenda na uhai wako. Huo unaachwa kule kwa mganga, kwa maana wewe mwenyewe ambao roho yako iko pale kwenye damu, so unaachwa pale kwa mganga, hauondoki. Ndio maana nitahubiri katika topic nyingine inaposema kwamba hawakuondoka walipoenda kwa mganga. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia vyakula ambavyo mnapewa. Shetani ameconnect watu wengi kuzimu kwa sababu ya vyakula. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote aliyepewa chakula cha kichawi na kiondosha na msafisha kwa jina la Yesu, amen.